Mara nyingine mwaka 2018 TUCASA South Tanzania Union Mission inakuletea mkutano mkubwa Summit.
Wow, kimeandaliwa chakula kizuri kwa ajili yako kitakachokufaa katika kipindi chote cha mikutano yetu.
Yote hayo pamoja na mengine mengi yatafanikishwa kwa kiingilio cha shilingi 91,000 tu za Kitanzania. Tafadhali panga kuwepo katika mkutano huu.
Ewe mwanaTUCASA, kwa nini ukose hii? Hebu sikia.
WanaTUCASA, nilipata nafasi ya pekee sana mwaka huu wa 2017 kuhudhuria mkutano wa TUCASA hapa Morogoro, na moyo wangu umefurahi sana kuona njozi kubwa zilizopo, kuliona moyo wa kumtumikia Mungu, kuona intelligence na kuona moyo wa kujituma katika kazi ya Mungu kwa vijana hawa walioko vyuo vikuu. Mwana TUCASA, ninapenda ni kuwaase, usiache TUCASA. Kila wakati mkutano unapoitwa, kuna baraka za pekee sana nimeziona zilizoko kwenye mikutano hii ya TUCASA. Jinyime, jitoe. In fact, mkutano utakaofanyika mwaka kesho tayari nimeuona, utakuwa na matukio yenye kusisimua sana na kutakuwa na taarifa za ajabu ambazo ukifika na ukazisikia, you will never be the same. Na kukaribisha kwa mkutano wa TUCASA mwaka 2018 kama itakavyotangazwa. Fuatilia kwa karibu sana na Mungu akubariki.
Nichukue nafasi hii ya pekee kuwakaribisha wanaTUCASA wa Union ya Kusini mwa Tanzania kwenye mikutano yetu itakayofanyika wakati wa Easter. TUCASA ni chama cha pekee. Hawa vijana wa TUCASA wanafanya uinjilisti kwa namna ya kujitoa sana. Ikizingatiwa kuwa wao sio waajiriwa, basi wanachofanya ni kutumia fedha zao kidogo ambazo wamepewa kwa ajili ya matumizi, pocket money, wanaziweka katika uinjilisti, kitu ambacho sio kirahisi. Wangekuwa na ubinafsi wasingetoa hizo fedha. Na kwa hivyo ninaamini kabisa ya kuwa kadri wanavyotoa ndivyo ambavyo Mungu atawabariki. Na ikumbukwe kuwa kila mwanachuo, kila mwanaTUCASA, mahali alikopangwa kusoma ama alikopangiwa kwamba ndiko atakakosomea, haukuwa ni mpango wa bahati nasibu, ulikuwa ni mpango halisi wa Mungu ili huyu mwanaTUCASA atakapokuwa anasoma pale aendelee pia kufanya uinjilisti. Na watakapofanya wanaTUCASA hivyo kwa uaminifu, kila mwanaTUCASA akifanya kwa uaminifu, kwa hakika yake litatimia lile ambalo mmechagua kuwa neno kuu la mikutano yenu hii inayokuja. Neno lenu kuu ni uwe mwaminifu hata mwisho, kwa maana ya kwamba baada ya uaminifu hata mwisho, kwa hakika Yesu Bwana wetu tunayemsubiri atakuja kuwapatia taji ya uzima. Ninapenda kualika mwana TUCASA usikose mikutano ya mwaka huu, maana kwa hakika utabarikiwa.
Mpendwa mtazamaji, mikutano hii ya TUCASA ni mikutano muhimu sana. Ninakusihi kwa neema ya Yesu, Summit ya TUCASA 2018 ambayo inakuja, usikose. Ni sehemu ya kuchota maarifa. Akili hailishwi ugali, inalishwa maarifa. Wajitahidi sana unaposikia mikutano kama hii, wahudhurie. Ni sehemu ya kuchota ufahamu, ni sehemu ya kupata mahusiano pia na wengine. Wako watu ambao huwajui. Hii interaction inakuongezea ufahamu na kufahamu watu wengi pia.
Mikutano hii ni hekima. Hakuna kitu muhimu kama hekima, na hekima haipatikani ukiwa peke yako. Ukihitaji watu wengine wakusome, soma wengine. Njoo, usikose mikutano hii. Ni sehemu ya kuchota ufahamu, ni sehemu ya kiroho, ni sehemu ya maombi, ni sehemu ya kukuinua karibu na Mungu zaidi. Hakuna baraka kubwa kama kukaa miguuni pa Yesu. Masomo yapo siku zote. Jua ya kwamba miguuni pa Yesu kuna faida zaidi. Mungu akubariki sana.
Nyote mnakaribishwa.
Mnakaribishwa.